Kwa mara nyingine tena, baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali leo wamepeleka injili ya Kenya Kwanza eneo la Magharibi. Katika hafla ya kuwezesha vikundi vya kinamama kule Likuyani, kaunti ya Kakamega, viongozi hao waliwasuta vikali wanasiasa wa upinzani na kuwakemea wanaofadhili maandamano ya vijana nchini yanayoweka mustakabali wa usalama nchini kuwa katika hali tete.
Na hatungependa wale ambao labda wanataka kutumia fujo kuingia State House. Tunawaambia hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya kiti ya urais. Kuna watu ambao wameomba hii kiti ya urais tangu hata sisi wengine tuzaliwe, na hawajachoma hii nchi.
Wametumia pesa zao kufanya fujo kule Nairobi, na tunataka kuwaambia wale ambao wanafanya fujo ya kwamba serikali haiwezi chukuliwa kwa njia ya kimabavu.
Kama ilivyokusudiwa, siasa za mwaka 2027 pia hazikukosa kushamiri, huku wakiwarai wenyeji kujitokeza na kuunga mkono Rais Ruto kwa azma yake ya kutafuta muhula wa pili katika uchaguzi mkuu unaokuja.
Mwambie William Ruto, Likuyani itaongea mwezi wa 8 mwaka 2027, kwa sababu tutampatia muhula wa pili. Wangapi wanakubaliana hivyo?
Mtu anasikianga utamu saa zile yuko ndani ama nje? Mimi nataka muniambie tu, utamu iko saa zile uko ndani ama nje? Na nyinyi watu wa Likuyani mnataka kuwa ndani ama nje?
Aende 10 bila. Ndio tunasema two term. Weka hivi, sema two term, two term nione.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.